Warumi sura ya 12 mstari ule wa pili. Alafu tutafungua tena Warumi sura ile ya 7. Anza wa 7, anza 7, alafu tutakwenda ile ya 12. Sura ya 7 mstari wa kuanzia wa 14. Tutasoma mistari michache pale mpaka ule wa 18. Hebu naomba upige makofi kwa ajili ya mafundi mitambo. Microphone iko vizuri sana. Ya, haiwezi kukutosha wala haiwezi kukufanya utumie energy nyingi. Unajua mhubiri, shida ya mhubiri asipojisikia hapa atatumia nguvu kubwa sana akiamini na wewe usikie. Haleluya. Katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 7 ule mstari wa 14, Biblia inasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui, msingi wangu uko kwenye ule mstari wa 15, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Mstari wa 16 nasema, lakini kama nikilitenda lile nichukialo ndilo, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, sore, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Anafanya nini? Kanisa, anafanya nini? Anaikiri. Kukiri, unajua maana yake? Kukubali, kuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hiki ndicho kilicho sahihi, lakini sio hitaji lake, lakini kwa sababu ameshafanya inageuka kuwa nini? Hitaji lake. Jamani, Bwana asifiwe. Maana ameshaikiri kwamba hiyo ndio njema. Haleluya. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Tuendelee mstari wa 19. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndio nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Very contradiction. Lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu, come on. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Bwana asifiwe. Kwa utu wa ndani, kwa nafsi yangu, kwa mara nyingine, kwa nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka, wa ile sheria ya dhambi iliyoko katika viungo vyangu.
Warumi 7.
24 anasema, ole wangu sasa, maskini mimi, ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu. Anakumbuka kuna jambo hapo. Anakumbuka kuna jambo. Anasema namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Naomba twende ile sura ya 12 mstari mmoja tu nasoma pale, mstari ule wa pili. Biblia inasema, hebu naomba nisome mstari wa pili peke yake. Biblia inasema, wala msijifuatishe, sio kuu, msijifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nini? Nia zenu. Sawa eh? Nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza, koma. Alafu anaandika na ukamilifu. Na ukamilifu. Bwana asifiwe. Lakini nashawishika kusoma, nikupe tu maandiko haya kwa sababu leo naweka msingi ili somo mtatembea nalo kidogo kwenye Jumatano kadhaa. Naomba ufungue wa Filipi. Nikupe haya maandiko, yamkini leo nisiyatendee haki sana, lakini nitatembea nayo safari yote tutakayokuwa nayo. Wafilipi 2:14. Wafilipi 2:14. Tuanze mstari wa 13. Anasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Tuko pamoja? Ngapi tuko pamoja? Narudia tena, nimeona kama nimeenda mwenyewe. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, katika kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kutaka, usiposikiliza haya maandiko nakwenda kufundisha somo gumu kidogo, na kufundisha somo ambalo sio masomo yaliyozoeleka sana kanisani. Sasa usipoyafuatilia maandiko inawezekana ukapata shida kidogo. Hebu naomba unisikilize tena. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Mungu anatenda kazi ndani yenu, lakini kwenye kutenda kwake kazi Mungu anasema kwa kutaka, kwa kutaka
Kwenu.
Be very careful. Kwa kutaka
Kwenu.
Na kutenda
Kwenu.
ili afanye nini? Kwa kulitimiza kusudi lake, kusudi lake Bwana asifiwe.
jema. Amen.
Bwana asifiwe. Naomba uandike tena Korinto wa pili. Korinto wa pili. Korinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 5. Biblia inasema mtu kama huyo na afikiri hivi. Mimi natafuta neno na afikiri hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba jinsi tulivyo kwa maneno, no, ni mstari wa 5. Nimeweka koma pale kuna mstari wa 11 lakini sio wa sasa. Tuanze mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka Kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila nini? Kila nini? Ipate kufanya nini? Kumtii Kristo. Tukifanya nini? Tukiteka. Tukiteka. Sasa naomba unisikilize. Nafundisha somo linasema nguvu ya tabia. Nguvu ya tabia. Na leo ninafanya introduction. Yote nitakayoyaongea leo ni introduction. Kwa nini nataka nizungumze kwa habari ya nguvu ya tabia? Muktadha wa Mungu kumuumba mwanadamu. Haya mambo nimekuwa nikifundisha na sielewi kama ni hapa ama ni wapi, lakini nimekuwa nikifundisha mara kwa mara. Usisahau hata siku moja, usisahau kwamba Mungu kusudio la kumuumba mwanadamu alikuwa na ajenda na huyo mwanadamu isiyobadilika. Aliamua kumuumba mwanadamu kwa ajenda isiyobadilika. Kama unaandika hiyo ni introduction nakupa, usisubiri mpaka nirudi kwenye notes. Vingine ninavyo tu. Kusudi la Mungu kukuumba wewe, kukufanya hivyo ulivyo, lilikuwa na hatima. Na ndio maana ili Mungu akuumbe, sifa ya kwanza mwanadamu alitakiwa aumbwe kwa sura na mfano wa Mungu. Hiyo ni sifa ya kwanza. Usisahau hivi vitu. Sifa ya kwanza ya mwanadamu, unaponiona natembea, niliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Usinijaji kwa mtazamo wako, usinijaji kwa sura unaponitazama, lakini the actual point unaniona ninapumua, niliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na kama niliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ninasimama kumwakilisha yule ambaye alitaka kujidhihirisha kupitia mimi.
Amen.
Ninaongea kama mimi, lakini sina maana naongea kama mchungaji, naongea kama mwanadamu.
Amen.
Kwa hiyo ninazungumza kwa habari yako wewe. Usije ukasema ni kwa sababu ameitwa ndio maana anaongea vile. No. Mungu akakutengeneza, akanitengeneza kwa sura na mfano wake. Kwa nini? Ana jambo na mimi, ana jambo na wewe. Na kwa sababu ana jambo na mimi na ana jambo na wewe, lazima Mungu alitaka vile vitu anavyotaka vitokee kwenye maisha yako, atengeneze mazingira ya vile vitu kutokea pasipo shida yoyote. Mungu akisha kuniumba, kukuumba kwa sura na mfano wake, usisahau alikuketisha kwenye uwepo wake. Hiyo ni namba mbili. Tunapoona Mungu anaandaa bustani, anaitengeneza, anaijenga, anaiwekea kila aina ya baraka, alafu kisha Mungu anatulia, anatafakari, anasema hivi vitu nani atavimiliki? Akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, aende huko akatawale. Nisikilize, alitengeneza bustani hiyo ni Mungu. Usiishie kutengeneza bustani ya Eden, elewa kwamba popote Mungu anapoweka mkono kuna uwepo wake. Kwa Mungu akamketisha mwanadamu kwenye uwepo wake. Alipomketisha mwanadamu kwenye uwepo wake, nini sababu? Mungu alikuwa anataka asili ya Mungu iliyoko ndani ya mwanadamu iendelee kumanifesti, iendelee kudhihirika, iendelee kutenda kazi. Mungu aendelee kuwa na fellowship na yule mwanadamu, aendelee kuzungumza naye, aendelee kumweleza.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu akawekwa kwenye bustani, kwenye uwepo wa Bwana. Lakini jambo la tatu, alipowekwa kwenye bustani, Biblia inasema wazi, akapewa katiba. Akapewa katiba, mwongozo, atembee. Akapewa katiba. Mungu akamwambia Adamu, nisikilize, haya yote waweza kufanya, mambo haya usiyafanye. Ilikuwa ni neno la Mungu anapewa. Mwanadamu akisha kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu hakumwacha azagae, hakumwacha awe mzururaji, hakumwacha atembee bila mwelekeo, hakumwacha atembee bila kusudi, hakumwacha atembee kwa kubahatisha, hakumwacha atembee kama mtu ambaye hajui kesho yake ikoje. Never. Mungu alimuweka kwa makusudi na kwa hatima. Bwana asifiwe. Wakati amemketisha, akampa neno la kumuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Alipompa neno la kumuongoza, Biblia inaweka wazi ndani ya neno Mungu akampa mwanadamu jambo la nne, msaidizi. Alipompa msaidizi, jambo la tano akamruhusu sasa kuishi na kuyafanya majukumu yote aliyotakiwa kuyafanya, ikiwepo kumlinda na kumtunza na kumuongoza yule msaidizi wake. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilipoingia, somo langu aliko kwenye muktadha wa dhambi, nianze kuelezea Hawa alikaa wapi, kwa nini ikawa hivyo. Huko sipo leo na nimeshafundisha hayo mambo, lakini somo langu linashughulika na nguvu ya tabia. Nguvu ya tabia. Bwana asifiwe. Na ili nikufundishe kwa habari ya nguvu ya tabia, ni lazima nikukumbushe baadhi ya vitu kama hivi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampa majukumu, akamwambia hiki tunza, hiki linda, hiki usifanye, hiki usitembee. Akampa majukumu. Na wewe Adamu utakuwa ndio mamlaka iliyoko ndani ya bustani hii, na huyu atakuwa msaidizi wako. Na kwa sababu ni nyama katika nyama zako, huyu mtakwenda naye pamoja. Dhambi ikaingia kwenye bustani. Dhambi ilipoingia, ule utukufu wa Mungu wa kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ukawa destroyed. Adamu akatoka kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akatoka kwenye uwepo wa Mungu, akatoka kwenye himaya ya Eden, akawa ni mtu wa kutangatanga. Bwana asifiwe. Adamu akisha kuwa mtu wa kutangatanga, sasa Biblia inaweka wazi kabisa, nenda kasome kitabu cha Mwanzo kwa wakati wako. Biblia inaweka wazi, Mungu akatangaza ole, laana. Na laana ile ilipotangazwa na Mungu, hakuna ambaye angeweza kuiondoa. Lakini kwa huruma na neema na upendo wa Kristo, baada ya ole kuendelea kutembea katikati ya maisha ya mwanadamu, mwanadamu akatengwa na uwepo wa Mungu. Mbingu hazikuacha kuona kusudi la kumuumba mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wananisikiliza hapa?
Amen.
Kuna watu wananielewa vizuri? Mbingu hazikunajua uliumbwa, niliumbwa, tuliumbwa kwa kusudi. Kusudi lilipotea kwenye bustani ya Edeni. Kusudi lilipopotea, mwanadamu akatembea kwenye hali isiyokuwa ya kwake ambayo hakuumbiwa. Mbingu kwa huruma zake na neema zikakaa zikatambua, Mungu Baba akajua kwamba hawa watu ni wa kwangu, niliwaumba kwa kusudi na sasa wanateseka. Ndipo neema ya ukombozi ilipotangazwa, kukurudisha, kunirudisha kwenye sura na mfano wa Mungu kama kiumbe, lakini kunirudisha kwenye uwepo wa Mungu, lakini kunirudisha kwenye neno, pia kunirudisha kwenye kusudi. Yale majukumu ninayoyafanya Yatembee sawasawa na makusudi ya Mungu aliyoyaachilia kwenye maisha yangu. Nini nifanye kwa ajili ya utukufu wa jina lake? Na yale ninayoyafanya yanamtukuza yeye, sio kwa faida yangu, yanamtukuza yeye. Sikujiumba, sikuomba maombi nijiumbe, wala sikumwomba Mungu anifanye kama jinsi nilivyo. Mungu aliamua kunifanya, kukufanya jinsi ulivyo, ili yeye atukuzwe na watu wanapokuona wakuheshimiwe, yeye ainuliwe, yeye kama unavyoona mimea na vitu vingine, wanyama, wewe ukiwatazama unatikisa kichwa unasema kweli Mungu ni wa ajabu. Ndivyo unavyoonekana kwa wengine. Bwana asifiwe. Shida kubwa, shida kubwa tunapozungumza nguvu ya tabia, naomba unielewe, naomba unielewe. Tunapozungumza nguvu ya tabia, ni lazima uelewe hili ni somo la kisaikolojia, na somo hili la kisaikolojia linaambatana sana na vile ulivyo na vile nilivyo. Tunapozungumza tabia, huwezi ukapishanisha na magrupu manne ambayo nimewahi kufundisha mahali fulani. Bwana asifiwe. Unapotafuta tabia, nguvu ya tabia imejengwa kwenye mambo makuu manne. Tabia imejengwa kwenye mambo makuu manne. Ukitaka kuijua tabia, nenda kwenye magrupu makuu manne. Grupu la kwanza, mtafute sanguine, utakutana na tabia. Ukikutana na mtu sanguine, utakutana na tabia. Ukikutana na mtu phlegmatic, utakutana na tabia. Ukikutana na mtu melancholy, utakutana na tabia. Ukikutana na mtu choleric, utakutana na tabia. Haya magrupu manne ndio watu unaoishi nao, ndivyo ulivyo wewe miongoni mwa hizo grupu, ndio watu unaokutana nao, ndio watu unaogombana nao, ndio watu unaopendana nao, ndio watu unaopishana nao. Hawa watu usipowajua, nataka nikwambie, watakutoa kwenye njia na hutakaa uone mambo yanatokea. Lakini ukitambua kwamba unatembea na watu wa namna gani, tabia yako wewe itatengenezwa na wewe mwenyewe, na unapoitengeneza tabia hiyo, tabia unayoitengeneza utaitengeneza ili iweze kuwa na nia safi iliyo njema, sawa sawa na Mungu anavyotaka utembee. Jamani, amina. Hapa ninaweza nikawa nahubiri leo ama Jumapili iliyopita, mahubiri yamehubiriwa, lakini uliza katikati ya kundi hili ni wangapi waliotoka nyumbani wakaenda wakazungumza na Mungu kwa habari ya neno la Mungu alilosema na wao. Akafika nyumbani akamwambia Mungu, umesema na mimi kwa habari ya somo hili, ninakaa kwenye chumba changu cha siri, ulinifundisha nyumbani mwako nikakuelewa, lakini naomba unifundishe kwa upana nikiwa mwenyewe, kwa sababu ulileta neno lako ili nilisikie, na sio nilisikie tu, linipeleke hatua fulani. Na siku zingine na siku zingine ulizowahi kusikia Mungu akikusemesha. Ni wangapi walitoka hapa wanakwenda wanacheua? Mimi ni mfugaji by the way, sisi asili yetu ni wafugaji kanda ya kati. Ng'ombe ukimpeleka shamba machungani, atakaporudi usifikiri ametafuna kila kitu. No. Atakaporudi atalala, alafu analeta chakula mdomoni, alafu anakitafuna vizuri. Kwa nini? Anataka kitakachokwenda tumboni kilete afya ya mwili na kisilete shida nyingine yoyote. Hiyo tunaita ni nini? Tabia. Ni tabia ya ng'ombe huyo. Bwana asifiwe. Ni wangapi basi walokole ambao wanamsikia Mungu, alafu akisha kumsikia Mungu anatoka pale na kile alichomsikia kinakuwa cha kwake, anajenga tabia ya kumtafuta Mungu kupitia alichokisikia, ili Mungu aweze kuthibitisha ama kujidhihirisha zaidi ya kile alichokisikia. Ama kunasikia, ukishasikia unasema kweli leo Mungu amesema na mimi, alafu nafikiri Mungu kusema na wewe ndio imeisha. Ukishatoka kwenye mlango ule unakwenda nyumbani, haufanyii kazi kwa jambo lolote kuhusu kile Mungu amesema.
Na wewe, na hapo hapo ukitegemea Mungu atakwenda kukupa matokeo. Mungu hafanyi kazi kwa staili hiyo. Mungu anafanya kazi kwa vision. Mungu anafanya kazi kwa tabia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua chanzo cha maisha yako wewe na kila kitu ulicho nacho, Mungu ndio aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaoamua kwamba mimi kwa sababu Mungu amenisemesha hivi ninachukua hatua hii? Wangapi? Wangapi? Unamngoja Bwana ili Mungu afanye, lakini wewe mwenyewe haujajenga tabia kumruhusu Mungu afanye. Huna muda na Mungu, unataka Mungu afanye, atafanyaje? Leo ni utangulizi, nisiende mbali, ngoja niende mahali. Tunapozungumza nguvu ya tabia, ningetamani kuzungumza kwanza neno tabia lina maana gani? Neno tabia lina maana gani? Tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya tabia, tunafahamu nguvu ni uwezo ulioko ndani ya mtu unaoweza kumfanya kufanya jambo lolote pasipo kizuizi. Ni uwezo unaoweza kumpa mtu nafasi ya kusogea kwenda sehemu nyingine. Nguvu ni utawala, nguvu ni mamlaka, nguvu ni uwezo ulioko ndani ya mtu. Tunaposema nguvu, sidhani kama kuna mtu anahitaji nielezee nini maana ya nguvu, lakini na mimi nataka nizungumze tabia ni kitu gani. Tunapozungumza tabia, tunazungumza nini? Tabia tunaweza kuiweka kwenye maneno makuu mawili yanayofanana. Unaweza ukatumia neno tabia au neno mwenendo kwa Kiswahili, lakini Kiingereza tunapenda ni vizuri zaidi tutumie neno behavior. Bwana asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya tabia au mwenendo, tunataka kuzungumza kwa habari ya mambo yafuatayo. Tabia kimsingi inamaanisha kile kitu ambacho mtu au mnyama au mmea. Tabia kimsingi inamaanisha kile kitu ambacho mtu mwanadamu, mnyama au mmea hupenda kufanya kila wakati. Bwana asifiwe sana. Mmea utakuwa, utachanua majani. Bwana asifiwe. Mwanadamu utamkuta anakula. Hizo zote ni tabia. Anaongea, tabia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anatembea, nasema ameumbwa na tabia kutembea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anacheza. Bwana asifiwe. Tabia ni kitu ambacho mmea, mwanadamu ama mnyama anapenda kufanya. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunasema binadamu au mwanadamu anaweza kujijengea tabia. Tunapozungumza maana ya tabia, mwanadamu anaweza kujijengea tabia kwa namna ya utashi. Kile kitu ambacho ni utashi wake tunakitambua kama tabia. Bwana asifiwe sana. Huyu huwa tunasema huyu hapendi mpira kabisa. Maana yake nini? Sio tabia yake. Lakini huyu anapenda riadha, ni tabia yake. Bwana asifiwe. Nisikilize, hili somo lina maana kubwa sana. Pointi ya msingi ambayo ninakwenda kuizungumza mwishoni, Mungu amekukusudia uwe kiongozi, sio uwe malaika. Uwe leader.
Na Mungu kama amekusudia uwe kiongozi, ni lazima ustretch, uzijue tabia zako, ujue uko wapi. Kiongozi yoyote huwa lazima awe na mafanikio. Unajua, ninapozungumza kiongozi simaanishi uende kwenye politics, uende si ukawe mbunge, uende unaanza kwanza kuwa kiongozi kwenye mindset yako. Ukisha kuwa kiongozi kwenye mindset yako, Mungu atakudirect kwenye maeneo unayotakiwa kuyaongoza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tabia au mwenendo ndiyo kitu kinachoamua uongee ama utende nini. Tabia yangu mimi ndio inayoamua nifanye nini na nisifanye nini, niongee nini ama nisiongee nini. Tabia. Sasa usisahau hayo magrupu manne. Tabia hizi zinajengwa kwenye asili ya kile kitu ambacho kiko ndani ya mtu, kwenye nafsi yake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachoona na kizungumza kinashabihiana sana na tabia nilizo nazo. Chochote unachokiona nakifanya kinashabihiana sana na tabia nilizo nazo. Ukiniona nacheza mpira, fahamu ninayo tabia. Ukiniona nahubiri, kumbuka nimejenga tabia. Ukiniona nashuhudia, ni tabia. Ukiniona sishuhudii, ni tabia. Ukiniona ni muongo, ni tabia. Ukiniona ninatia moyo, ni tabia. Ukiniona navunja moyo, ni tabia. Ukiona mimi nasengenya, ni tabia. Ukiniona mimi ni mpole, hiyo ni tabia. Ukiniona ni mkali, hiyo ni tabia. Ukiniona kwenye hali yoyote ni mtu ambaye sieleweki, niko huku ama niko huku, mimi ni baridi, mimi ni moto, sieleweki, hiyo ni tabia. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sasa, nianze kwanza hii. Ukitaka kujua tabia yangu, tabia yangu, tabia yako, tabia ya mtu, ni lazima tuelewe ama tukuone kwenye eneo fulani, iwe ni msiba, iwe ni harusi, iwe ni kanisani. Tutakapokuona, wanasaikolojia, tutakapokuona kanisani, unavyotembea, unavyoongea, unavyoassociate na watu, unavyohusiana na watu, unavyofanya vitu vyako, tutakujua, tutakujua, tutakujua. Hatutapata shida kukuelezea. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tunakujua? Kwa nini tunakujua? Muulize jirani yako, kwa nini tunakujua? Haleluya. Tabia ni matokeo ya tendo au kitendo kinachoendelea kwenye maisha yako. Tabia ni matokeo ya yale unayoyafanya. Jamani, amina. Unavyofanya sisi tunakuelewa na tunajua una tabia gani. Hata kama hatujakwambia tunajua una tabia gani. Hata kama hujaniambia mnajua nina tabia gani. Jamani, amina. Jamani, amina. Achana na tabia za kuzushiwa. Huyo naye anayezusha tunajua ni tabia. Jamani, amina. Tabia huwa hazizushwi, tabia zinatoka out of a person. Hazisemwi na mtu kutoka nje.
Zinakuwa manifested na mtu mwenyewe. Jamani amina. Jamani amina. Zinadhihirishwa na mtu mwenyewe. Wazungu wanasema ni action or reaction, inaleta kukujulisha wewe ni nani. Tunapozungumza kwa habari ya tabia, naomba uelewe mwana wa Mungu. Tabia, ngoja niache bwana, nitaongea mbeleni. Ngoja niache, nitaitazama, nitapotea, nitaishi hapo. Ngoja ni introduce kwanza ujumbe wangu. Bwana asifiwe sana. Tabia kwa neno la kawaida kabisa ambalo mtu yeyote anaweza katafsiri, tabia ni vile tunavyowaza na kutenda. Tabia ni vile tunavyowaza na kutenda. Lakini nizungumze kwa habari ya aina chache za tabia. Aina chache za tabia. Aina chache za tabia. Tabia aina ya kwanza ambayo nataka nizungumze, ambayo inamilikiwa na watu wengi, wazungu wanaita molecular behavior. Mimi nataka nikwambie tabia hii kwa Kiswahili changu inasema ni tabia isiyotarajiwa ambayo hutokea pasipo muhusika kuwaza au kupanga. Wangapi wamewahi kutokewa na vitu kama hivi? Unashangaa umeharibu kitu, lakini umeharibu bila kuelewa kwamba nikiongea hiki nabomoa, nikifanya hiki naharibu, huelewi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo tabia namba moja ninayotaka kuidescribe. Molecular. Hii tabia inafanywa na watu wengi sana. Watu wengi sana. Yaani unakuta mtu kakanyaga hapa, halafu baadaye anashtuka, hivi kumbe ni mimi nimekanyaga. Alafu unamwambia hapo ulikanyaga, na kesho unakanyaga tena sehemu nyingine inayofanana fanana. Naambia wewe jana uliharibu na leo umeongea hichi tena. Bwana asifiwe. Tabia hiyo ni tabia. Maana yake nini? Tabia ya mtu huyu ambaye ana uwezo wa kufanya kitu bila kukijua huwa sio critical thinker. Sio mtu anayetafakari kabla ya kufanya. Alafu amejenga kitu kinachomdanganya ndani yake kuamini kwamba watu wote wanawaza kama anavyowaza yeye. Si unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa? Unanielewa? Kuna watu wengine wanaacha hata kumwomba Mungu kwa sababu wamegongana na mtu fulani. Yaani wamegongana na mtu fulani, alafu anaona apate likizo kwanza kukaa vizuri na Mungu. Alafu anafikiri Mungu hata kwenye kiti chake cha enzi atatikisika kama mayele. Huwezi kumtikisa Mungu kwa staili hiyo. Mtikise Mungu kwa watu kuokoka mitaani. Mbingu haitatulia. Mbingu lazima itikisike. Lakini wewe kususa, Mungu anakushangaa. Anasema huyu ana akili kweli. Yaani kasumbuliwa na mtu, kamletea shida, alafu kamfanyia kila kile, anajitenga na mimi wakati mimi ndio kila kitu kwake. Nashikilia pumzi, nashikilia hatua zake, nashikilia maisha yake. Yeye amejitenga na mimi kwa sababu kasikia kuna mtu hampendi, anamsema. Nisikilize nikwambie, hao ni wajinga waliwao. Wanaomjua Mungu huwa waangalii nani kasema nini, wanaangalia wanakokwenda, maana Bwana ndiye anaotembea na wao, na wao wana kusudi la kutembea na Bwana wao. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kila siku nakwambia, ukikanyagwa jifunze kutoa mguu, hata kama aliyekukanyaga hakuoni kwamba amekukanyaga na wala hana mpango wa kunyanyua mguu ili utoe wa kwako. Jifunze kuvuta mdogo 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 mdogo. Ukishautoa endelea na safari. Unapoendelea na safari, Biblia Adui zetu wanaopigana na sisi, wao maadui huwa sisi hatuna mahali ambako Bwana ametaka tupigane nao. Maana Bwana anasema nami nitawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Ukimya wako wewe utamruhusu Mungu kuingilia kati, na Mungu akiingilia kati, nataka nikwambie kesi yako inaisha vizuri, maana inaisha kwa uwepo wa Bwana na mamlaka za kimbingu. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tabia ndio zimevunja ndoa. Tabia ndio zimemuondoa yule rafiki uliokuwa naye. Tabia ndio zimekunyima kazi. Si unaelewa? Si unaelewa? Tabia ndio source. Ngoja nimalizie introduction. Ngoja nimalizie introduction. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimesema aina za tabia, sio? Nimesema molecular, si ndio? Nimesema pili. Tabia ya pili, overt behavior and covert. Overt ni O V E R T, alafu N C O V E R T, covert. Hizi zinakwenda pamoja. Tabia ya overt behavior and covert behavior ni tabia inayoonekana kwa wazi kupitia kitendo mtu anachotenda, lakini covert, ngoja niseme kwanza kwa habari ya overt. Ni tabia inayoonekana kwa wazi na inadhihirika kwenye matukio. Tabia hii ya overt inafanywa zaidi na watu wanaoitwa sanguine. Sanguine, alafu na watu wanaoitwa melancholy. Unajua phlegmatic in a real sense huwa ni muongo muongo. Phlegmatic huwa ni muongo muongo. Why? Kwa nini? Yeye anaweza kupindisha kitu ili kuwe na usalama. Phlegmatic anaweza akaamua ajinyonge, yani hata aseme hivi sehemu fulani ulienda, nilienda, lakini hakwenda, ila anatafuta kufanya nini? Kuneutralize ili kusiwepo na upepo mgumu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama unanisikiliza. Lakini sanguine huwa na matendo yanayojidhihirisha kwa sababu is not a person who can think before. Sanguine huwa anawaza baadaye akishakuwa ametenda. Ndio maana tunasema ni tabia inayodhihirika kimatendo. Anakuja kukupa taarifa za Godian Majani, mimi nakwambia Majani hafai kwa sababu kaongea 1 2 3 4 5 6 7. Kumbe yeye alitakiwa yale yasiyofaa Godian Majani kwa ajili yako amjenge, amtengeneze, amfunde, aache tabia hiyo. Lakini anakuja kukwambia wewe asijue kwamba Godian Majani ni choleric. Na kwa sababu ni choleric, huwezi kumwambia, ila kwambia tu wewe hapa usiende kumwambia. Mtaongozana naye. Choleric na melancholy mtaongozana naye kwa sababu hana kifua. Si unanielewa? Choleric hana kifua, hawezi kubeba, hawezi kutunza kitu ambacho kimeshamuumiza. Mtasafiri naye kwa huyu. Wewe bwana ulikuwa unanisema fulani kaniambia. Huyu atashangaa. Kakwambia saa ngapi? Choleric, melancholy atamchukua huyu waende nyumbani kwa sanguine aliyeyaleta haya.
Tafadhali, na kazi utakayopewa ni wewe uongee, sio wao. Ongea kama ulivyoongea, kama ulivyoniambia. Weka wazi, maana hali ni mbaya. Huyu uliyemsema ni choleric, bahati mbaya umekwenda kumwambia melancholy. Hawa wote kuja kupatana hawa ni miezi 3 au 4 au 6, ila ni lazima wewe uliyesababisha muongozane naye. Hawa wote wanakutaka. Yule aliyesema anataka kama ni melancholy alisema anataka kuthibitisha, uliongeza nini? Ni kweli nimesema, lakini niambie nilichoongeza ni nini? Ukishafikishwa kwenye meza pale, sanguine atataka kuwachomoka. Akitaka kuwachomoka, anatengeneza tatizo kubwa sana kwa melancholy. Melancholy huwa hana uharaka, ni perfection people, hana uharaka wa kureact ili apigane. Choleric atakwambia tulia, tulia, wewe si ndio uliniletea, tulia. I'm sorry kukukunja. Tulia, tuambie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa over behavior yenyewe inadhihirika kwa yale ambayo yanaonekana kwa wazi, matendo yako. Unakuta mtu ana over spirit behavior, anachanganya changanya watu, huyu anamwambia kile, huyu anamwambia kile, yule anamwambia kile, huyu anamwambia, anawavuruga kundi la watu 10. Akishawavuruga yeye anaanza msiba, asipokutana sanguine akikutana na phlegmatic kila siku, phlegmatic atalia. Yeye hana uwezo wa kwenda kumkamata mkono amwambie twende twende, yule aliyenisema tukasikiliza habari zake, wala hana uwezo wa kuja kumwambia bwana, nimesikia unanisema sana wewe, nimesikia unanisema sana. Hana uwezo, hana uwezo huo, uwezo wa kuja kufanya hivyo hana, kwa sababu kwanza anawaza swala la kugombana kati yake yeye na huyu ni jambo gumu sana, jambo gumu sana. Yaani yeye anaweza akaja phlegmatic akaja kwa huyu, unanisikiliza vizuri wewe mtu, akaja kwa huyu ambaye amepata taarifa kwamba anamsema, yaani wewe unanisema mimi phlegmatic, alafu nakuja kwako mimi ndio narahisisha yale uliyosema, mimi ndio narahisisha. Na kama unajua vitu vingine bwana, unaweza ukawa ulijichanganya tu, ukawa ulijichanganya. Mimi nakujua wewe, kwa jinsi ninavyokujua usingeweza kufanya, ila niliambiwa kwamba ulizungumza, lakini nahisi ulipitiwa. Sasa hajajibu, wewe unamweleza jinsi alivyopitiwa. Si unanielewa? Unanielewa? Nisikilize, nguvu ya tabia, tabia ulionayo. Wewe nimalizie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kanisa la Mungu, nisikilize nikwambie, usipojua issue inayoitwa psychology au kuna somo linasema, kuna somo la eschatology, pneumatology, yaani elimu ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Elimu ya mwanadamu. Usipomjua mwanadamu unayeishi naye, kila siku wewe utakuwa na fail. Kila siku utakuwa na fail. Kwa nini? Utakuwa unatengeneza. Kwa mfano, kuna wengine, yani imajua, kuna wengine yeye anaweza akatamani mimi niwe yeye, yani mimi niwe yeye. Anapowaza yeye ni waze hivyo, anapotenda yeye nitende hivyo, anapoamua yeye niamue na mimi hivyo. Alafu vyote anavyovifanya vizuri viwe kwangu, alafu akivikosa kwangu anashangaa sana, wewe ni mwanadamu alafu nakosaje haya?
Saje haya. Hii mambo inawatesa watu kwenye ndoa, hakuna mchezo. Hakuna mchezo. Inawapigiza. Yaani kila kitu anataka yeye. Na bahati mbaya sana kuna haiba nyingine ambazo zenyewe zinaamini kwenye perfection na zinaamini chochote kinachofanywa na yeye hicho ndio huwa kizuri. Hii ni psychology. Sasa una mume wa namna hiyo, una mke wa namna hiyo. Yeye anaamini wazo lake, maneno yake, matendo yake, jinsi anavyofanya fanya kwake, yeye huwa anafanya vizuri. Alafu perfection iliyoko ndani mwake, anaamini upungufu ulioko ndani ya mtu mwingine. Anajua kabisa yule ni pungufu, ndio maana anafanya ovyo ovyo. Wakati wewe unaona hapa imefanya vizuri, yeye kafanya vibaya. Sasa usipoelewa kwamba yeye anafanyaga vizuri kwa sababu ni hai na haiba yake inamwambia anafanyaga vizuri, usipoelewa utaanza kupambana naye na mtakuwa mnagombana kila siku, kila siku mnagombana. Lakini ukitambua kwamba huyu ni tabia na tabia ina dawa, nitakupa. Biblia inajaa kila kitu. 43:18 nasema nami nitafanya jambo jipya, je, hamtalijua? Jamani, amina. Kuna kufanyiwa kitu kipya kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Semeni amina. Huyu anapolazimisha mimi niwe ima, mimi siwezi kuwa ima. Siwezi kutembea kama yeye. Unajua mtu mwingine anataka kuchukia hata ninapotembea. Sasa wewe una matatizo gani? Yeye unachukia mimi ninapotembea, mimi na mwenzako niko hivyo ilivyo, alafu na wewe uko vile ulivyo. Unataka wote tutembee kwa staili yake. Si tutashangaliwa na watu, watu watashindwa kuelewa dunia ikoje hii. Lazima kila mmoja awe kivyake. Jamani, amina. Tunapozungumza nguvu ya tabia, tunazungumza asili ya mtu. Tunazungumza utambulisho. Unajua watu hawaelewi. Watu hawaelewi. Naomba ukae ima. Ima hawezi kuwa mimi, mimi siwezi kuwa Ima. Ima atabaki kwa Ima na mimi nitabaki kwa mimi. Lakini tunapokuja kama watoto wa Kristo, mwili wa Kristo, tuna kitu kinaitwa kusaidiana. Yeye ni mguu, mimi sitaweza kutembea bila yeye. Huyu ni mkono, mimi sitaweza kushika bila yeye. Huyu ni kiwiliwili, mkono huwezi kushika bila kiwiliwili. Tukielewa kwamba hiki ni chombo cha Bwana, na kwa sababu ni chombo cha Bwana, tabia zangu zitakuwa tabia zake, tabia zake zitakuwa tabia zangu, na sisi wote tutazika tabia mbaya na tutainuka na tabia njema. Jamani, amina. Jamani, amina. Sio vyema sana kila siku wewe unakuwa na mtu ambaye ana mapungufu kwako ambaye wewe umeshindwa kuyajaziliza. Mwili wa Kristo haujengwi hivyo. Jamani, amina. Na wewe sio vyema sana kushikamana na vitu ambavyo unaona kabisa hivi vinaleta kwazo mahali fulani, na kwa sababu hiyo ninyenyekea, nirudi chini ili mwenzangu aweze kuwa salama. Hiyo ndio Ukristo. Kwa kanisani hatuna timu humu ndani ya Yanga na Simba, si unanielewa? Humu hatuna Yanga na Simba humu, wala hatuna Ukawa, wala hatuna CCM humu ndani. Hizo ni tabia, ni tabia tu. Lakini sisi tulio wa Kristo tumevikwa vazi la utakatifu. Hiyo ndio tabia yetu, na hapo ndipo tunapolala, na hapo ndipo tunapoketi. Tukitembea lazima waseme walokole wale, lazima waseme watu wa Mungu wale, lazima waseme watumishi wale. Unajua tabia ndio inayokutambulisha wewe ni nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapozungumza tabia, nimeongea kitu kimoja kubwa. Nimezungumza covert, sio covert. Covert ni tabia isiyoonekana. Ni tabia isiyoonekana. Unaijua tabia isiyoonekana? Eh? Ulishawahi kukutana na mtu anakuchukia afu hujui?
Ulishakutana na mtu anakuloga afu hujui? Ni tabia isiyoonekana. Ulishakutana na mtu anakuombea, anakubeba kwenye maombi, anafunga, anaomba, afu wewe hujui? Ulishakutana na mtu ni wakala wako bila wewe kujua, akienda mahali anakusemea vizuri, anakusemea vizuri. Kutana na mtu wa Mungu fulani, yule kile ni chombo cha Bwana. Tabia isiyoonekana. Ana uwezo wa kukaa na kitu ndani kizuri na asiseme kwa yule mtu anayemsema, lakini watu wengine wakajua kuna tabia njema ndani ya huyu mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hiyo tabia ndiyo ya walokole. Sasa mlokole tabia yake kubwa ni kuongea siri za wengine kwa uzuri. Kwa nini? Anapoona kuna jambo gumu baya limetokea ndani ya maisha ya mwenzake, yeye ana mahali pa kwenda, anaondoka katikati ya lile kundi, anajua kabisa hapa nikiongea kwenye kundi hili simjengi huyu, nazidi kumbomoa, nazidi kumuua, na mimi sio muuaji, nimeitwa kuwa mwili ndani yake na yeye mwili ndani yangu, na mimi ni kiungo, na kwa sababu ni kiungo, ninachokiona ndani mwake sio kizuri. Anakwenda mbele za Bwana, anamwambia Bwana, nimekuja kwako, nina jina moja tu, namuinua mtumishi wa Mungu Mande, namleta kwako Bwana. Kuna vitu nimeviona hivi nilivyoviona havina utukufu Bwana, naomba Jehova, huyu ni mtumishi wako, ni kiungo ndani ya nyumba yako Baba, ninajua akianguka yeye na mimi nimeanguka, akiumia yeye na mimi nimeumia, naomba msaidie. Huyo ndio mtu mwenye tabia ya mtu ambaye anaitwa ni covert people. Jamani, amina. Ina apply kote kote, kwenye kubaya na kwenye kuzuri. Hey, ulishaikuona? Unaona, Bwana asifiwe sana. Wewe bwana wewe, barikiwe sana. Barikiwe sana. Ngoja, mbona unageukia kule? Tunapeana bega. Tuna haki. Barikiwe sana. Ngoja. Yaani wewe ngoja nikikuona tu, nikikuona nimejisikia vizuri sana. Wewe ni mtu wa maana sana ngoja. Najisikia vizuri sana kuabudu na wewe. Kama alafu anatoka pale, anapata yaani yule Godian yule. Mchungaji hamjui. Mchungaji hajamjua yule mchungaji. Yule sio kukaa na sisi yule. Ushaona unamjua yule? Unamjua? Hafai. Yaani anasengenya watu, alafu anajidai yeye ndo anajulikana sana, alafu anajiona yeye si ndo kila kitu. Hafai. Hafai. Yaani basi tu ni vile mchungaji hajajaa roho vizuri. Akijaa roho vizuri angekuwa ameshatoka nje. Angekuwa ameshatoka. Alafu tunakuja kanisani. Wewe sasa hiyo haupo. Sasa ukiwa pamoja na mimi, maana God anashindwa kuelewa kwamba nini kinachoendelea. Sasa hiyo wewe haupo, mimi napita tu. Tukiwa wote wakati unamsalimia God, najidai nawasalimia mabinti. Yaani mabinti, mko vizuri. Mko vizuri sana yeye. Ukishamaliza kumsalimia ndio na mimi nakwenda God, Godian wewe. Wewe Godian wewe ni mtu mzuri sana. Wewe ni mtu mzuri. Akichomoka tu akikupa mgongo. Hafai, hafai. Hafai, hafai. Tabia za siku. Mwambie jirani yako uwe na tabia njema. Mwambie tabia mbaya zitakuua wewe. Na huu ni mwili wa Kristo. Jamani amina. Jamani amina. Usitembee na tabia ambazo haujawekewa na Bwana. Bwana alipoona utukufu umeondoka, alikuja akarejesha. Biblia inasema katika ile sura ya 10 kitabu cha Yohana mstari wa 9, Yesu anasema mimi ndimi mlango, na kila aingiaye kwa mlango huu atapata malisho. Na mimi nataka nikwambie, kama ulimkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uko kwenye mlango wa baraka, na huo mlango haunaga tabia zilizo mbaya, una tabia njema. Na kwa sababu una tabia njema, na kuambia na wewe jaribu kujibidisha uwe na tabia za Bwana.
Unapokuwa umewagombanisha watu, unapokuwa umewagombanisha watu, unajisikiaje? Unatoba, unapata moyo wa toba. Unajisikiaje unapokuwa umewabariki watu? Yaani umewasababisha wakutane, wamtukuze Mungu. Unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naweka utangulizi. Somo hili ni pana na nitalifundisha vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize ya tatu. Voluntary behavior. Voluntary behavior. Tabia hizi huwa zinategemea mahitaji yanayotuzunguka. Haya mambo matatu kumbuka ndio yanayoishi. Ndio yanayoishi. Mengine ni nyongeza tu. Haya mambo matatu ndio yanayoishi. Tabia zote zimekusanywa kwenye haya mambo matatu. Ni haya mambo matatu. Kwa vyovyote vile mwanadamu huyo unayemwona yuko hapa. Kama ambavyo nimezungumza, nimefundisha kwa habari ya grupu 4. Tabia zinazotegemea mambo yanayotuzunguka, utaelewa, utajua kwamba huyu ana tabia gani. Dorcas angelikuwepo ningemtolea mfano. Bwana asifiwe. Utajua huyu mtu ana moyo wa namna gani. Utajua kipindi ukianza kuugua tu, ukianza kuugua utajua mimi nikoje, yule yukoje, yule yukoje. Ukiwa na harusi utajua nikoje, utajua yule yukoje, yule yukoje. Nikiwa na jambo, kwa mfano mimi hapa na jambo, sema mchungaji ana jambo. Nitajua. Si unajua jambo langu ni lipi? Hapo nyuma. Hilo ndio jambo langu. Nikiona mtu anapita namna hii najua, yani unajua ukidili na mtu mwenye saikolojia, mwana saikolojia asumbuki. Asumbuki. Anajua kabisa huyu spirit behavior ya voluntary hana huyu. Yani haguswi na mzigo unaoubeba. Ana uwezo wa kukwambia wewe nenda na zigo lako. Jamani, amina. Watu wa Mungu, amina. Watu wa Mungu, haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa acha nikimbie nizungumze mambo machache tu tuombe tuondoke. Naweka utangulizi. Kristo, mnaanza saa ngapi mazoezi? Saa 1. Sasa hivi saa 1 kasorobo. Tumechelewa kuanza. Sio sababu mimi. Tuheshimiane kwenye hili. Tumechelewa kuanza. Jamani, Bwana asifiwe. Tunapozungumza nguvu ya tabia, sasa unajua sijagusa kabisa ujumbe. Ndio sasa nataka niguse kidogo alafu nikuache. Tunapozungumza nguvu ya tabia, ni vyema ukatambua kwamba hakuna kitu chochote kinaweza tawala maisha ya mtu na kuleta matokeo pasipo tabia yake. Hakuna. Hakuna kitu chochote kinaweza tawala maisha yako, maisha yangu, na kuleta matokeo zaidi ya kitu kinaitwa tabia yangu. Yaani mimi nikitaka niwe vile ninavyotakiwa kuwa, ni issue natakiwa kudili na tabia inayonipeleka pale ninapotakiwa kwenda. Naomba msikilize vizuri vizuri. Hivi vitu sio vya kawaida. Nikitaka kuwa tajiri, kitakachonipeleka kwenye utajiri ni tabia. Tabia yangu. Sasa nitaiongea kwa upana, maana wengine tabia hii nifanyeje sasa? Nitaiongea kwa upana, lakini elewa, ukitaka kuwa mahali fulani, uende mahali fulani, tabia. Nini kinaendelea kinachokuwezesha wewe kwenda pale? Nini kinaendelea kinachokuwezesha wewe kufika unapotaka kwenda? Mtu yoyote mwenye maono, Biblia inamwambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Lakini Mstari wa 3 anasema bali sheria ya Bwana. Sheria ni tabia. Sio, unanielewa? Tabia. Una associate na nani? Tabia. Una marafiki ama hauna? Tabia. By the way, nikusaidie, rasilimali namba moja kwenye maisha ni mwanadamu, sio fedha, sio fedha, sio magari, sio nyumba unazojenga. Never. Huyo uliye naye, jiulize kwa nini umekuwa naye karibu na wewe, kwa nini umenijua, kwa nini nimekujua. Ukitaka maisha yawe rahisi, uwe mtu mwenye tabia ya kujihoji alafu na kuvalue watu kwenye thamani zao. Kumbuka, sio wewe uliyemuumba, sio mimi niliyemuumba, sio wewe uliyeniumba. Tumekutanishwa na Mungu. Kwa nini? If you dig out the reason why God made us to be together, nataka nikwambie hutapoteza mark. Kwa nini? Kwa sababu una reason behind inayokupush kwenda. Lakini ukipoteza reason why you, even from negative, God might need you to learn. Mungu anaweza akakutaka wewe ujifunze hata katika vitu ambavyo kwangu mimi huenda kwako ni negative, lakini Mungu akataka ujifunze, nikatakiwa nijifunze. You need to be very careful, very careful. Biblia inaposema pasipo maono watu wacha kujizuia, tunapozungumza maono tunazungumza kusudi, na tunapozungumza kusudi tunazungumza kitu kilichotengenezwa kwenye mazingira ya kuwa tabia ya mtu. Unapokuwa unaliishi jambo, it becomes your habit. Na inapokuwa tabia yako, maana yake umeshaweka priority kwenye eneo fulani, unaliwekea mazingira ya kwanza kulitumikia, kwa sababu una mahali unakwenda. Simseme amina. Nisikilize nikwambie, wewe ukiendelea kuwa maskini, it is you. Ukiendelea kuwa vile ulivyo, ni wewe. Tabia. Na sio kwamba vitu havisemwi, tabia. You need to be rich. You need to be rich. Unahitaji kuwa tajiri. Lazima uamue kuwa tajiri, tabia. Yaani tabia ikisha kuwa tajiri, nataka nikwambie, utatafuta kusoma watu matajiri, utatafuta kuomba kama tajiri, utatafuta kuassociate na watu wenye akili za kitajiri, utatafuta mawazo ya kitajiri. Come on. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna mtu mmoja alishawahi kusema, good things come to those who believe. Listen to this. Good things come to those who believe. Better things come to those who are patient. Sio, unanielewa? Better things. Not only believing, but they are very patient. Wana uvumilivu, wana subira. Bwana asifiwe. Lakini the best things come to those who don't give up. The best things. Come on, it doesn't matter what is surrounding you today. Don't give up. Naongea na watu hapa. Usikate tamaa. Kwa nini? Tajiri yoyote huwa hatokezei kirahisi. A great man huwezi ukamwona ametokezea kirahisi. When other people they are in their comfort zones, wakati wewe unaona kabisa ni ulikuwa na uwezo wa kuwa juu yao, don't worry, the time is coming. They will see you growing mature and mature prosperity. Alafu wao wanabaki kwenye comfort zone zao.
Si unanielewa mtu wa Mungu? Wengine wanasema maliza mchungaji, tumechoka. Mimi ningekuwa ni mimi nahubiriwa, ningetamani waendelee. So I like my preaching. Unafikiri nachukia mahubiri yangu? Mimi sichukii mahubiri yangu, nayapenda. Hata mimi ananifundisha. Alafu mimi ni miongoni mwa mafogo wanaokuja. Uelewe, mimi ni miongoni mwa matajiri wanaokuja. Sio simple, sio simple. Nataka nikwambieni wanangu, tuwe tunaheshimiana. Tengeneza mazingira ya wewe mwenyewe kuinuka. Baadaye utaanza kumtafuta mchungaji wako huyo huyo kwa shida, wakati tumetoka kwenye mabati pamoja. Nakwambia ukweli, wewe shauri yako. Jamani, amina. Haleluya. Nisikilize nikwambie. A comfort zone is a beautiful place, but nothing ever grows in the comfort zone. Eneo lolote ambalo halikupi shida ni eneo zuri kwa wakati huo, lakini hakuna kitakachokuwa kikazaliwa kikakua kupitia eneo hilo. Usihangaike kuona kwamba mbona leo nina hustle ninapitia hapa. No, stretch your strength, focus, live your vision. Utafika unapokwenda, utafika. Jamani, amina. Tabia utabiri juu ya matokeo yako. Tabia ina, yani tabia yako ndio inayoongea juu ya matokeo yako. Nini kinachokuzunguka? Hata wewe sehemu si unaona kinachokuzunguka ni nini? Si unaona? Kwani kesho yako unaijua ikoje? Wewe unaijua kesho yako, si unaijua? Kuna wengine hapa hawajui kesho yao ikoje, si unajua? Au uelewi? Eh? Ama uelewi? Wote hapa kuna wengine hawajui kesho yao, wapo tu kama ng'ombe. Haujui kesho yako. You don't have vision. You don't know your tomorrow. Wale wenye maono wanaugua ndani. Hawana comfort zone. Wanaugua ndani. Wanawaza kesho yangu, kesho yangu. They are praying for it. They are speaking for it. Hawanyamazi, wanaongea. Lakini mtu ambaye hajui kesho yake, yeye anatafuta midako. Watu wapo wanacheza mdako, wapo wanacheza bao, wapi kuna baraza la wahuni wenzangu, wapi kuna hayo ndio vitu unayoyatafuta. Kwa sababu you don't have vision. Na Mungu akufungue uwe na maono. Mungu akufungue uwe na maono. Semeni amina. Wakati mwingine tumepoteza muda walokole, tumeitwa majina walokole, afu hakuna kinachozaliwa kwenye maisha yako. Unaitwa mlokole, mlokole, mlokole tu. Nisikilize nikwambie, tuko hapa Msasani, Yesu Kristo anaishi, mamlaka yake ipo, na Msasani yote italijua kanisa hili kwa viwango vingine. Wewe kama uelewi, unajua the problem issue ya maono huwa haimtegemei mtu. Ngoja nikupe nyingine. Ngoja nikupe nyingine, maana naona unanivuruga. Kristo atanisamehe. Ngoja nikupe nyingine. Kuna mtu mmoja, he is not born again. Unajua there are things, kuna vitu vinafanywa na watu ambao hawajaokoka. Sio vibaya, you don't need to extend to call them. Bwana asifiwe. Kuokoka na kutokuokoka haiondoi wanadamu wa mtu na uwezo wa kufikiri. Lakini tunategemea aliye ndani ya Yesu awe na uwezo mpana zaidi. Sasa kama watu wa dunia wanafikiri hivi, wewe kwa nini usifikiri hivi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anasema hivi, I love it when people say that something can't be done. Napenda watu wanaposema haya mambo, hili jambo halitafanyika. Nazungumza kwa habari ya vision, ndio maana nimekuwa kimya. Nazungumza kwa habari ya vision. I love it when people say something cannot be done. That is when I really get motivated. Huyu anayesema Yaani nikisikia mtu anasema kama kuna watu wanatafuta watu wawaambie it is impossible, inawezekana, inawezekana. Unatafuta mtu akwambie inawezekana, nenda na maono hayo, nayaona ni mazuri, nayaona yanafaa, nayaona nakutoa, nayaona nakuvusha. Unatafuta watu wa kukwambia hivyo. Nataka nikwambie utasubiri sana, lakini watakapokuambia dogo, akili zako zimelala, hayo nayo yawaza hayatatokea. Huo ndio muda wa kuinuka, wa kusema nimetiwa moyo, wa kusema nimeinuliwa, wa kusema wameniona, wa kusema wametambua ninakokwenda. Ndio maana wameniambia hayawezekani, na wanaponiambia hayawezekani, Will Smith anakwambia, I like to prove them wrong. Yaani ninapoishi sasa, natamani wanitie moyo kwa kuniambia haiwezekani, lakini sasa nitakwenda kuwathibitishia yale waliokuwa wanayafikiria sivyo ilivyokuwa na wala sivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Baba libarikiwe. Nisikilize mwana wa Mungu, kuna elimu zingine unatakiwa uzipate tu, wala uhitaji kuwekewa mikono. Ukishapata elimu, nenda kapande mbegu. Jamani, amina. Watu wa Mungu, amina. Mtu mmoja akasema hivi, huyu aliyekuwa anazungumza sasa ni Will Smith. Mtu mmoja akasema hivi, easy is to judge the mistake of others. Ni rahisi kuhukumu makosa ya wengine. Easy is to judge the mistake of others. Difficult is to recognize your, my own mistakes. Hiyo ndio shida. Many people are shouting because of somebody, lakini hawaangalii wewe uko wapi. Watu wanapenda sana kukuongelea. They are speaking about you, lakini hawaangalii mistakes zao. Bwana asifiwe. Isiwe wewe na mimi. Sisi tuangalie mistake zetu ziko wapi ili twende. Jamani, mbona kila siku nimewafundisha what is wrong? Kwa nini haupasuu kwenye eneo unalotembea nalo? Kwa nini? Kuna shida gani? Ni spirit gani unataka iingie ndani mwako? Moyo gani Mungu akuwekee wewe ili uende? Usipoteze muda kuwaza watu, poteza muda kuwaza maono yako. Na by the way, unapowekeza kwenye maono yako haupotezi muda, unapanda mbegu inayozaa matunda sana. Lakini unapopoteza muda kuwaza hivi, kuwaza vile, kuwaza kile, wale sio walisemaje, wale sio. Nilimwambia mke wangu siku moja, mimi I don't care who is speaking against me. What I care is my family and my vision. Unapopoteza muda unaanza kuwaza sijui kuna njia hili ilizibwa na njia hii ikazibwa. Hakuna njia ya mtu mwenye maono inayozibwa. Atajaribu kuziba lakini itafunguka tu. Maana Bwana aliyekuita, aliyekuokoa, nataka nikwambie, walimshindwa Musa, wakamshindwa Yusufu, watakushindwa na wewe. Maana wewe ni chombo cha Bwana, unatembea na Bwana, unaenenda na mafuta na neema yake ipo juu yako. Hakuna jambo ambalo liko mbele kwenye maisha yako litakalomshinda Mungu kulithibitisha. Yale ambayo umeamua yawe kwako, nataka nikwambie, gonga msumari, gonga msumari, na nyundo umeshikilia mwenyewe, hakuna wa kuja kung'oa, maana Bwana yuko na wewe. Hawa wanaofikiri utateseka watahangaika, lakini hawazuilii yaliyowekwa na Bwana kwenye maisha yako. Haleluya! Hawatazuilia katika jina la Yesu. Simama. Hawatazuilia. Neema iliyoko ndani mwako sio ya kawaida. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, tembea kama mtu mwenye uwezo wa kujitambua. Unajua tabia inakupa Usijichanganye, usiingie kwenye maeneo yasiyokuwa ya kwako. Tulia kwenye eneo lako, na Bwana yuko, neema yake ipo, Roho wake yupo. Unajua kila aliye na Roho hana namna yoyote ya kuzuiliwa kwenda, maana Roho Bwana akiwa na wewe umepewa nguvu, na nguvu uliopewa na wewe una mamlaka, hiyo mamlaka hakuna kuizuilia. Haleluya! Nyosha mkono hivi juu, funika macho, mwambie Bwana, tengeneza tabia yako. Kwa sauti yako mwambie Bwana, tengeneza tabia yako. Mwambie Bwana, tengeneza tabia yako iendane na mapenzi yako, maana ninajua umeniita, umeniokoa ili Jehova nikuzalie matunda na niishi kwa kusudi, niishi kwa faida. Ee Yesu, ninabadilika, ninabadilika, nabadilisha mtazamo, nabadilisha mfumo wa maisha. Ee Yesu, tengeneza hatua zangu, tengeneza hatua zangu, tengeneza mawazo yangu, tengeneza fikra zangu, tengeneza moyo wangu. Kama kuna jambo lililoingia kinyume ndani yangu, Yesu nasamehe, Yesu naachilia, Yesu nasamehe, Yesu naachilia walioniumiza kwa kuninena vibaya, Bwana nasamehe. Naomba neema yako na kibali chako kitembee na mimi na maisha yangu yachanue, nikuone Yesu, katika jina la Yesu. Siku ya leo ninavikwa uwezo, tabia ya kupokea neno na kuondoka nalo na kuliishi na kulifanyia kazi. Ninapokea upako huo, ninapokea anointing hiyo, ninapokea nguvu hiyo. Ee Yesu, nijengee tabia ya kutafakari yaliyo mema, ili nijitenge na uovu wote, maana Bwana, hata niliyoyakosea kiukweli sikuwa nataka kuyafanya, lakini niliyafanya kwa msukumo wa ile dhambi mbaya. Siku ya leo naomba utakaso, naomba uniheshimishe, naomba nguvu yako iamue juu yangu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri.